To my channel. And also press this bell icon.
Michezo wa Sanga TV, breaking news inasema ya kwamba ule mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans ambao ulikuwa una maswali mengi sana, wengi wakijiuliza ya kwamba Young Africans wamegoma kusafiri kuelekea Tabora, lakini hatimaye bodi ya ligi wamejibu ya kwamba mchezo utachezwa katika uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma. Na taarifa ya bodi ya ligi inasema ya kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB inakutaarifu kuwa mchezo tajwa hapo juu sasa utafanyika Machi 12, 2026 saa 2 kamili usiku katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mabadiliko hayo yametokana na uwanja wa Sokoine Mbeya kufungwa na kamati ya leseni za klabu ya TFF kutokana na kupoteza sifa za kikanuni za kutumika kwa michezo ya ligi. Taarifa ya bodi ya ligi kuhusiana na mchezo.
Tusikitike kidogo. Tusikitike kidogo. Kuna muda mpaka natamani hata kujiuzulu kufuatilia tena mpira wa Tanzania.
Kabwe?
Kuna muda natamani hata kujiuzulu kufuatilia tena mpira wa Tanzania. Hapana kweli. Hapana.
Ni kama umechoka, nguvu zimekuishia.
Sio nguvu zimeniishia. Mimi nguvu ninazo, ila ninachowaza ni kwamba
Shida nini? Mchezo umepangwa tayari, ni Jamhuri Dodoma.
Sasa mchezo umepangwa sawa, lakini wenyeji hawajauchagua uwanja wa Jamhuri Dodoma. Wenyeji wameuchagua uwanja wanandiwa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Sasa inakuweje mchezo ukachezwe Jamhuri Dodoma? Yaani kwa sababu zipi? Yaani kuna sababu gani ambazo bodi ya ligi wanaweza wakatuambia kwamba mechi hii ilikuwa ni lazima iende ikachezwe Jamhuri Dodoma? Kuna sababu ipi? Kwa sababu hapo kabla kulikuwa kuna tetesi ya kwamba uwanja wa Sokoine Mbeya unafungiwa kwa sababu hii mechi ilipangwa kusogezwa Jamhuri Dodoma. Kulikuwa kuna tetesi hizo. Sio vizuri? Ilipangwa kusogezwa Jamhuri Dodoma kwa sababu ratiba imefatana sana ya mechi za Yanga. Kwa mechi hiyo itakuwa ngumu, alafu baadaye tena waje kucheza tena na Azam FC. Kwa mechi ingekuwa ni ngumu. Sio vizuri? Kwa hiyo kuwasogezea karibu hapa ni rahisi kutoka hapo na kuja kucheza mechi Dar es Salaam ya Azam, yani Dodoma, Dar es Salaam tu Dodoma, Dodoma tu Dar es Salaam, ina maana ingekuwa ni rahisi, tofauti labda na Mbeya ambapo kule wangeenda kupata tough game na kulikuwa kuna hizo tetesi. Lakini mimi sikuziamini. Alafu ghafla inakuja inatoka taarifa kweli ya kufungia uwanja wa Sokoine Mbeya. Mwenyeji anachagua, bwana, mimi uwanja wangu nitakaotumia ni Ali Hassan Mwinyi Tabora. Panapita ukimya. Baada ya hapo wanaulizwa Yanga, Yanga wanasema hatujaambiwa chochote kuhusiana na mechi kuchezwa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Si bila vizuri. Wanatafuta viongozi wa bodi ya ligi wajibu kuhusiana na taarifa waliotoa Tanzania Prisons, waliwasiliana nao hawajajibu chochote. Ghafla inatoka taarifa ya kwamba mechi itachezwa Jamhuri Dodoma. Wakati huo huo kuna taarifa ya kwamba tayari Tanzania Prisons walikuwa wanasafiri kuelekea Tabora. Hao yani tuwaelewaje bodi ya ligi? Sikia nikwambie, bodi ya ligi wameiharibu hii ligi.
Naam, Kabwe.
Bodi ya ligi tayari washaiharibu hii.
Wameiharibu ligi.
Trust me. Yani mimi binafsi kama ningekuwa ndio kiongozi wa Tanzania Prisons, hii mechi nisingecheza tena.
Unatoa rai kusema Tanzania Prisons wagome kucheza hii mechi.
Si washawishi wao wagome. Hilo ni ya kwao wao wenyewe. Kama wataamua wao. Mimi binafsi ningekuwa kiongozi wa Tanzania Prisons, mimi ningekuwa kiongozi wa Tanzania Prisons, hii mechi nisingecheza tena, kwa sababu lengo kama ni kwamba wanataka labda Yanga wapate alama tatu, basi wangewapa hizo alama tatu. Yani lengo kama ingekuwa ni Yanga wapate hizo alama tatu, wangewapa hizo alama tatu, basi maisha mengine yaendelee, kwa sababu end of the day hata kwenye ubora Tanzania Prisons hawafikii Young Africans. Wanaweza wakacheza Mbeya, Young Africans bado wakawafunga Tanzania Prisons. Wanaweza wakacheza Ali Hassan Mwinyi, Young Africans bado wakawafunga Tanzania Prisons. Lakini kinachozungumziwa hapa ni haki. Si bora vizuri? Young Africans mechi ya Simba na Yanga alichagua uwanja wa Amaan Complex.
Na yeye alianza kutangaza uwanja kabla hata ya mamlaka kutangaza. Watu tulisema hapo. Lakini wakasema yeye ndo ana haki ya kuchagua na kutangaza ule uwanja kwa sababu ndo alikuwa ana hiyo mandate. Sasa iweje kwa Tanzania Prisons wao wameshatangaza uwanja ambao wanaenda kuutumia, alafu nyinyi bodi ya ligi mtangaze tofauti na kile ambacho walichosema wao? Hapo kuna controversial. Auone wanatuletea shida tofauti tofauti kwenye ligi yetu.
Hapo hapo. Comment nyingi mara baada ya bodi ya ligi kuposti ni kwamba match fixing, upangaji wa matokeo. Ni kweli ligi yetu hivi ndivyo viashiria vya upangaji wa matokeo?
Siwezi kuthibitisha, lakini kwa staili hii kuna hivyo viashiria ya kwamba kuna klabu zinapendelewa kuliko klabu zingine. Yaani siwezi kuthibitisha kwamba ni upangaji wa matokeo, lakini kwa staili hii inaonekana kabisa kuna vilabu vinapendelewa na vinatengenezewa mazingira mazuri zaidi kuliko vilabu vingine. Hivi vilabu vyenye level ya kati nafikiri ni wakati sasa wa wao kusimama na kutetea haki zao na maslahi yao. Wakikaa kimya, mimi nakuhakikishia hawatokuja kuchukua ubingwa kamwe, hawatofanya vizuri kwenye maisha yao, wala hawatofanikiwa. Sibula vizuri kama hawatosimama, wakiendelea kuburuzwa kama hivi ambavyo wanavyoburuzwa. Sibula vizuri. Hichi ambacho kilichotokea leo hii na kinaenda kutokea kwenye mechi ya Tanzania Prisons na Young Africans ni aibu. Ni aibu, ni aibu kwenye ligi yetu, ni aibu, ni aibu kwenye ligi yetu.
Kabwe?
Hichi kinachoendelea kutokea ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu kwenye ligi yetu. Ni aibu.
Pengine ipi ilikuwa njia sahihi ya kusuluhisha hiki kinachoendelea kabla mchezo kuupeleka Dodoma? Solution hasa ilikuwa ni
Msimu uliopita ilikuwa inatakiwa watu hapa tulisema itumike busara. Yanga walikuwa ni miongoni mashabiki wa Yanga na Yanga wenyewe walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawataki kusikia neno busara. Si ndio maana busara hakuna. Kwa hiyo ilipaswa kusimamiwa kanuni tu. Kwa hiyo kanuni ilipaswa kusimamiwa, kanuni ya kwamba bwana mwenyeji ndo ana haki ya kuchagua mchezo, watazungumza na mamlaka, baada ya hapo wataangalia kuna uwezekano wa kucheza na nini. Hata kama bodi ya ligi wao wana mandate ya kusema kwamba huu uwanja tutoka, basi wangebaba na huu uwanja hatutaki, chagueni uwanja mwingine. Wao Tanzania Prisons ndio wangechagua uwanja mwingine, lakini sio wao kuchagua moja kwa moja uwanja wa Jamhuri Dodoma. Maana yake ni kwamba nyinyi ndio mmewapangia.
unampangiaje?
Kwa nini mnawapangia?
Hapo ndipo kuna maswali.
Kaka, ligi ishaisha hii, achana nayo. Hebu tumalize, achana nayo. Hebu achana. Ligi ishaisha. Ligi ishaisha, sasa kuna nini tena hapo? Yaani ina maana sasa hapo hamna tena bingwa zaidi ya, yani bingwa, yani kama atatoka basi ni Yanga. Simba sijui. Nafikiri hata Simba na wenyewe inabidi wakati tamaa. Simba na wenyewe inabidi wakati tamaa hapa. Kwa mwenendo wa ligi jinsi ulivyo.
Mwenendo huu kwamba mnyama
Hata wao wanabidi wakati tamaa kwa sababu mwenendo wa ligi unavyozidi kwenda. Kwa sababu hapo mwisho wa siku hapa kuna watu wanatengenezewa mazingira kabisa.
kwamba ndo zile tunasikia kwamba bingwa anaandaliwa, si ndio hii?
Hiyo sijui sasa, ila mazingira yanaonekana kabisa yani.
Kwamba bingwa
Kuna watu wanatengenezewa mazingira ya kuweza kuchukua ubingwa, lakini sijui kama wao wanamwandaa kama ni sijui, ila kwa namna ambavyo ratiba ilivyo na mambo ambavyo yanavyoenda, kwa mambo haya yanavyoelekea, mimi nafikiri ligi imeisha. Tumalize interview. Tukisema wanawapendelea Young Africans tutakuwa tunasema upande mmoja. Yani bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Ndio maana nasemaje, bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Hili lililotokea leo linadhihirisha kwamba bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Sio vizuri?
Nakuelewa.
Wamekuja kuleta tatizo lingine ambalo sasa linaweza likatupeleka pabaya zaidi kwenye ligi yetu. Baada ya Tanzania Prisons kuona wamefungiwa uwanja wa Sokoine Mbeya, wameamua kwenda kuchagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, kwa sababu wao ndio wenyeji, wana haki ya kuchagua uwanja wowote wanaotaka. Sasa kuna watu wanasema kwa nini hawakuchagua Dodoma? Yaani unawapangia watu kuchagua uwanja.
Wengine wanasema karibu hapa, karibu basi watafute basi na uwanja ambao upo karibu na
Kwa Yanga unawapangia, yani unawapangieje? Yani wao ndio wenyeji bwana. Kiwanja ambacho tutakachokichezea sasa mechi hii basi Tabora, Ali Hassan Mwinyi si wenyeji? Na kuhamisha kile kiwanja ina maana kwamba ndio Yanga wakienda pale hawezi kuwafunga wale. Wanaweza kuwafunga. Kwa nini wasipate? Kwa sababu Yanga ni bora kuliko Tanzania Prisons. Wewe hilo unalipinga?
Na Tanzania Prisons huwa na matokeo mazuri ya kukutana na Young Africans.
Hana. Yaani matokeo yake mazuri sana akipata ni sare. Sasa kitu gani ambacho watu wanakimbia hapa? Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa Kabwe.
Sasa scenario ambayo inakuja hapa ni kwamba, na inaenda kutuletea matatizo huku mbeleni, ni kwamba Tanzania Prisons jana wametoa barua ya kuchagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ndani ya masaa 48. Matokeo yake wale waliwasiliana na bodi ya ligi, uongo kweli? Sasa kwa nini kama Tanzania Prisons waliwasiliana na bodi ya ligi, kwa nini bodi ya ligi hawakuwasiliana na Young Africans kuambia bwana mchezo wenu dhidi ya Nandi ya Tanzania Prisons utachezwa Ali Hassan Mwinyi? Na soon uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pamoja na Sokoine Mbeya ulifunguliwa pamoja. Si vizuri? Yaani ulienda kukaguliwa, watu wakajiridhisha kwanza uwanja kwamba uwanja umefanya nini? Umekidhi mahitaji na vigezo. Si vizuri? Ukafunguliwa na ndio uwanja ulikuwa unatumiwa na Tabora na nani na TRA. TRA hawakutumia tena, ikabidi wahamie zao wapi? Arusha. Kwa hiyo ina maana ule uwanja tayari ushakaguliwa na una vigezo. Ilikuwa ni swala la kuwapigia simu Yanga na kuwaambia na kuwapigia simu Tabora, chama cha mpira wa miguu Tabora, na kuwaambia bwana, fanyeni maandalizi haya na haya kwa sababu kuna mchezo fulani unakuja, na kwa sababu Tanzania Prisons walikuwa washawasiliana na CCM Tabora, wangewasiliana na chama pale, chama cha mpira wa miguu pale Tabora. Baada ya hapo kama kawaida mechi tarehe 12 ingefanya nini? Ingepigwa. Na ninavyokuambia hivi sasa, matangazo yanatangazwa ya tiketi Tabora. Hivi ninavyokuambia hivi sasa, matangazo, gari la matangazo ya tiketi linatangaza tiketi za mechi ya Young Africans na Tanzania Prisons. Ninavyokuambia hivi sasa.
Maandalizi yapo tayari.
Na Tanzania Prisons wanaenda Nandi Tabora.
Tangulia.
Na wapo tayari kwenda kucheza ule mchezo.
Tayari.
Ina maana kama wanaenda kule, fikiria wanatumia gharama zao. Kama bodi ya ligi wangekuwa hawana taarifa, wale wanaenda kufanya nini kule? Kwa kuna eneo bodi ya ligi wanataka kutupeleka sehemu ambapo tulipotoka msimu uliopita. Sio mna vizuri?
Kuelewa?
Kwa sababu kanuni ya 9 kifungu cha 5 kinasema kwamba mwenyeji wa mchezo na mamlaka watashirikiana kuutafuta uwanja ambao utakidhi mahitaji ya kuchezewa mchezo husika baada ya dharura kutokea. Sio vizuri? Kwa hiyo uwanja wa Sokoine Mbeya umepata dharura kutokana na matatizo ya kimiundombinu, sio maana yake? Ina maana Tanzania Prisons watakuwa waliwasiliana na bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi wanatakiwa watoke hadharani watuambie Tanzania Prisons hawakuwataarifu, hawakuwaambia mpaka hivi sasa ninavyokuambia kimya. Simu hawashiki, hawataki kuzungumza chochote. Hivi nakwambia.
Bodi ya ligi
Hawataki kuzungumza chochote, kimya, simu hawashiki.
na simu
Tanzania Prisons wameenda Tabora. Tabora wanasema hawajapata taarifa yoyote kuhusiana na bodi ya ligi, ila wamepata taarifa kutoka Tanzania Prisons. Yanga wako hapo KMC Complex wanafanya mazoezi, si vizuri. Yanga na wao wanasema hawajapata taarifa yoyote kutoka bodi ya ligi. Maana yake nini? Si maana bodi ya ligi wanataka kutupeleka kwenye matatizo. Waliufungia nini uwanja wa Nandi wa Sokoine Mbeya?
ungeacha kipigwe.
Si wangeacha mpira uchezwe?
Sawa. Nia ya bodi ya ligi ni nini? Malengo ya bodi ya ligi hapa ni nini? Kutowapa taarifa Young Africans. Angali Young Africans akikipiga tarehe 12 na Tanzania Prisons, ana mechi Machi 15 na Azam FC.
Kaka, kilishaumana hapa. Kilishaumana. Yaani leo ukiwapa Young Africans taarifa, ina maana inabidi safari labda wapange haraka haraka leo, ambao labda inaweza ikawa ni ya treni mpaka Dodoma, kwa sababu si wanasema ndege sijui zimejaa na nini, au labda wakodishe ndege, sijui mna vizuri. Wakienda na treni mpaka Dodoma, wasafiri Karibia kilomita 300 masaa 5 kwenda Tabora. Sio vizuri, ina maana wanaweza kafika kesho labda kwenye majira labda ya asubuhi, wapumzike. Baada ya hapo labda jioni wakafanya mazoezi labda kama ikiwezekana, au wafanye recovery. Kesho kutwa mechi ifanye nini? Ichezwe. Sasa naona bodi ya ligi wanaogopa kuambia Young Africans.
Kabwe?
Naona bodi ya ligi wanaogopa kuambia Young Africans. Wanahisi Young Africans wanaweza wakakataa. Kitu ambacho wewe kama mamlaka unaonekana ni dhaifu. Kama kweli unaamini upo sahihi na Tanzania Prisons wapo sahihi, si vizuri, kwa nini unashindwa kuambia Young Africans waende? Ina maana wewe ndio una shida. Ina maana wewe ndio sasa sehemu ya kuharibu mchezo. Kwa kuna shida hapo. Na kwa nini hutaki kutoa ufafanuzi? Wakati unaufungia uwanja wa Sokoine Mbeya, taarifa ilitoka hadharani. Uleta taarifa hadharani. Sasa hivi watu wanataka ufafanuzi kuhusiana na swala ambalo linaendelea mpaka hivi sasa. Kimya. Tanzania Prisons wameenda Tabora, Yanga wapo Dar es Salaam. Mamlaka kimya. Hii maana yake nini? Tunaupeleka wapi mpira wetu? Kwa kifupi, msimu huu nakwambia ukweli kabisa Singano, msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndio msimu mbovu zaidi kuwahi kutokea kwenye ligi yetu.
Tuweke sawa. Ulivyoangalia ligi kuu inavyoendeshwa msimu huu,
Yaani msimu huu ndio msimu mbovu zaidi kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Hivi unafahamu kwamba ukiacha Simba kucheza mechi 6 ugenini, si vizuri, Mashujaa pia na wenyewe wamecheza mechi 6 ugenini. KMC mechi ya mwisho ya ligi wamecheza tarehe 22 mwezi wa pili. Sio mpaka leo hii. Mechi nyingine inayofuata wanacheza mwezi wa 4 tarehe 3. Sasa uone hapa kunaweza kukaleta shida hata ya viashiria vya upangaji wa matokeo. Wewe uone hapa kunaweza kukaleta hata shida ya upangaji wa matokeo. Yaani watu wanakaja toka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4 tarehe 3 wanakuja kucheza mechi nyingine. Kuna ka pre-season fulani hivi wanakapata KMC hapa, na kuna vilabu vingine. Mbeya City, nakumbuka mechi ya mwisho Mbeya wanafungwa ilikuwa na Fountain Gate. Mecky Maxime alilalamika kama unakumbuka vizuri. Wamekaa muda mrefu bila kucheza. Haijawahi kutokea ligi yenye ratiba mbovu, ratiba ya hovyo, ligi ambayo haieleweki kama ligi ya msimu huu. Na kuhakikishia bingwa wa msimu huu atakayepatikana si tu kwa sababu ya uwezo, ila ni kwa sababu ya kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo kwangu mimi nafikiri vimesababisha hii ligi mtu fulani kupata ubingwa. Sijui umeelewa vizuri
Ligi ya msimu huu haitobebwa kwa uwezo.
kabisa. Sasa kwa mfano kama KMC akishapumzika huo muda wote alafu arudi tena uwanjani, unafikiri atarudi sawa sawa? Na akirudi anakuta wenzake Septemba washacheza karibia mechi karibia zingine ngapi huko, yeye anakuwa pale pale mwisho. Kuna muda hata psychological akiangalia yeye ni wa mwisho, akiingia hata kucheza mpira sometimes inawezekana asicheze kwa uwezo huo.
Na wanasema wao ambao wanazungumza kwamba bodi inawapendelea Yanga wapo sahihi?
Kwenye nini sasa?
Sababu kuna ratiba nyingine zinapangwa, wanasema kwamba bodi hapa inawapendelea baadhi ya matukio, menendo.
Ni miongoni mwa wakubwa Young Africans. Yaani Young Africans ni miongoni mwa klabu kubwa Tanzania, wanapendelewa. Young Africans ni miongoni mwa klabu kubwa na yeye yupo miongoni mwa timu kubwa zinazopendelewa. Young Africans ni miongoni mwa timu kubwa zinazopendelewa. Mbona iko wazi?
Endapo hii mechi isipochezwa, ni wazi Young Africans atajiandaa sasa na mechi ya Azam.
Na huo ndio uhalisia, na nafikiri mazingira yanatengenezwa kwa staili hiyo kwa ajili ya kujiandaa na Azam FC, kwa sababu sitaki kuamini kama Tanzania Prisons atapewa haki yake ya kimsingi.
Kwamba
Yaani mimi nataka nione sasa kwa mara ya kwanza mpira wetu sasa ukifanyika mapinduzi kama kweli Prisons walienda kuwataarifu bodi ya ligi na bodi ya ligi wana taarifa, labda walizipeleka Young Africans, labda Young Africans wakakataa au hawakuzipeleka Young Africans. Nataka nione bodi ya ligi watawatendea haki Tanzania Prisons. Nataka nione Tanzania Prisons watasimamia hili Kwa kiasi gani kuhakikisha haki yao inatendeka. Yaani nataka niangalie Tanzania Prisons watasimama vipi.
Unamaanisha Yanga wasipocheza alama tatu wapewe Tanzania Prisons? Ama haki
Kama waliwataarifu, kama Tanzania Prisons waliwataarifu bodi ya ligi na bodi ya ligi waliwataarifu labda Yanga, alafu Yanga hawakwenda, Tanzania Prisons wana haki ya kupewa alama tatu kama hawatoenda Yanga. Lakini kama bodi ya ligi hawakuwataarifu Yanga, si umeelewa vizuri? Kama bodi ya ligi hawakuwataarifu Yanga, bodi ya ligi viongozi wake inabidi wajiuzuru. Yaani kama bodi ya ligi walitaarifiwa na Tanzania Prisons, si umeelewa vizuri, tangu jana, alafu hawakuwataarifu Yanga, Yanga wenyewe hawana taarifa yoyote mpaka leo, wanajua labda mechi labda iko Mbeya, hawajui waende wapi, labda Tabora. Bodi ya ligi viongozi wake inabidi wajiuzuru, watakuwa wamewakosea Tanzania Prisons big time, na nakuhakikishia kabisa. Ila kama waliopa taarifa.